Kwamba jana tulikuwa na kikao cha bodi ya uendeshaji wa timu ya KMC FC. Bodi ilipokea taarifa ya mwenendo wa namna timu yetu ya KMC inavyoendelea sasa katika ligi kuu ya Premier inayoendelea, na baada ya mjadala mrefu bodi imeamua yafuatayo. Kwanza, bodi kwa uamuzi imeamua kuvunja mkataba na kocha wetu ambaye amekuwa akifundisha timu hii toka msimu huu wa ligi uanze, ndugu yetu Thierry Hitimana. Tumekuwa naye kwa muda mrefu, tumejadiliana naye mambo mengi kuhusu mwenendo wa timu, lakini bodi imeridhika kwamba uwepo wake kwenye KMC badala ya kuipandisha ameendelea kuishusha, kwa maana ameshindwa kutengeneza umoja kwenye timu. Kwa kukosekana umoja, wachezaji wamekuwa hawajitumi, na kwa kuwa hawajitumi wamekuwa na matokeo mabaya kiwanjani, na kwa matokeo hayo mabaya yameifanya timu yetu iwe katika hali ngumu. Sasa kutokana na hali hiyo, tumeona tufanye maamuzi magumu, tuachane naye rasmi, lakini sio yeye peke yake. Bodi imeamua vile vile benchi la ufundi lote kuanzia leo halitakuwa katika uendeshaji wa timu ya KMC FC. Na baada ya kuachana na kocha huyo Thierry Hitimana, tumefanya mazungumzo toka jana na ndugu yetu Jamhuri Kihwelo, jina maarufu Julio. Kwa kauli moja amekubali kufanya kazi na sisi, na kwa kukubali huko tunamkabidhi timu katika mechi zilizosalia, na yeye ametuahidi kwamba atafanya kila analolijua, kila analoliweza kurejesha umoja kwenye timu, kurejesha ushikamano na ari ambayo imepotea, ili timu yetu iweze kusalia kwenye ligi kuu, kwa maana isishuke daraja, na hivyo tupate nafasi ya kujipanga vizuri kwa michuano ijayo ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi, hilo ndilo ambalo tumewaitia kwa siku ya leo. Tumeachana na kocha na tumeivunja rasmi benchi letu la ufundi. Kwa hiyo tunamchukua Julio, na Julio sasa atakuwa na kazi katika hizi siku 10 za maandalizi, kwa sababu tuna siku 10 ambazo ndo za maandalizi ya kwenda kwenye mchezo wetu mwingine unaofuata na Dodoma Jiji. Sasa hizi siku 10 tunaikabidhi timu kwa Julio, na yeye atatafuta watu ambao atasaidiana nao katika benchi la ufundi. Na katika mazungumzo yake na kikao cha bodi jana na leo ametuthibitishia atarudisha ari iliyopotea, atarudisha mshikamano, na KMC itarudi kwenye heshima yake na hadhi yake kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo karibu sana Julio, karibu sana. Na hapa tutasaini mbele yake, na baada ya kusaini kuthibitisha kwamba ataifanyia kazi KMC, na baada ya kusaini atapata nafasi ya kuzungumza, na kama kuna maswali mtamruhusu, mtamuuliza. Ninachotaka nikwambie, tumebakiza mechi 4. Tumebakiza mechi 4 tumalize ligi. Tumemchukua Julio kama mtu ambaye kwanza ana historia ya kuwaokoa ambao wanataka kuzama, na wapo wengi amewaokoa, na sifa hizo anazo, mkimuuliza mwenyewe atazisema, lakini ni kocha ambaye amewafanikisha waliokuwa wana dalili za kufeli, amewaokoa waliokuwa wanataka kuzama. Kwa hiyo na yeye tumesema kwanza tuko naye kwa kipindi, lakini matarajio ni nini? Anayekuvusha ndiye ambaye utamkabidhi jahazi asonge nalo mbele. Ina maana tunapomaliza hii ligi tunajipanga sasa kwa ligi ijayo. Sasa jambo lolote mnapotaka kufanya kazi na mtu si lazima mkubaliane. Kwa hiyo hapo tumekubaliana na Julio kwanza atuvushe, na baada ya kutuvusha mambo mengine yatafuata. Sasa tusianze kusema mwaka mwaka mwaka, hapana. La kwanza ni kutuvusha, lakini ili atuvushe si lazima msaini. Na huyu mzee ndugu yetu huyu amesema atatuvusha, na mimi meya ambaye ndo mwenyekiti wa bodi ya KMC FC nina imani Julio atatuvusha.